Onesimo,
Mbona umesedeka Onesimo? Mbona umesedeka sana?
nikila nyama
Ah, ulikuwa ukila nyama.
unaumuka upele.
Unaumuka upele.
Ndio.
Ulikuwa ukila nyama unaumuka upele.
Ndio.
Wapi na wapi?
Wote mwili.
Wote mwili.
Ndio.
Baada ya muda gani?
Nikimaliza kula nyama hapo hapo unaamka na kuwa.
Ukimaliza kula nyama hapo hapo upele unaumuka.
Ndio.
Huyu mtoto wa nani huyu? Huyu mzazi wake yupo? Mzazi wa Onesimo yupo?
Yule pale kanyosha mkono.
Jua nini? Sikiliza. Onesimo kama angeendelea kutokula nyama. Asante.
Wakibabe.
Unaitwa nani? Usishike maiki. Unaitwa nani?
Naitwa Regina.
Unaitwa Regina. Wewe Regina ni mama wa huyu?
Mimi mtoto wa dada.
Ni mtoto wa dada.
Ndio.
Alikuwa na shida gani?
Alikuwa hali nyama.
Alikuwa hali nyama.
Ndio.
Kweli?
Alikuwa akila tu anaumuka mwili.
Akila tu anaumuka. Hebu mtazame hapo alipo. Ameumuka. Huyu ni, anasema huyu ni mtoto wa dada yake. Kwa hiyo anamjua vizuri. Alikuwa kila hapo hapo anaumuka. Leo ameumuka?
Hapana.
Hapana.
Ndio.
Unafikiri nani? Kwa nini hajaumuka?
Mungu amemsaidia.
Mungu amemponya. Yesu amemponya. Jamani, Yesu ni mponyaji.
Yes.
Yesu anaweza. Piga Yesu makofi. Kuna upako wa kibabe. Watu wanakula nyama ambao hawajala nyama. Yeye jana alikuwa hayupo. Ameona.
Naitwa Jacob Marcus.
Naitwa Jacob Marcus.
Jacob Marcus.
Eti na ulikuwa uli nyama?
Ndio, nilikuwa sijawahi kula tangu nikiwa mdogo.
Hujawahi kula?
Ndio.
Kweli? Ulikuwa kila nini kinatokea?
Nilikuwa natapika watu hapo hapo afu na vimba vibaya. Sioni kabisa, yani
Unatapika hapo hapo na vimba?
Mwili mzima mpaka macho sioni.
Sasa Umeoa?
Sijaoa bado.
Hujaoa?
Ndio.
Afadhali, una bahati. Maana kwako asingekuwa nakula nyama kabisa. Lakini Mungu anakupenda, anakuwazia mema. Sikiliza. Nataka kwa nini ninafanya haya? Nataka niwafundishe kitu kimoja. Kwa Mungu chochote kinawezekana. Aliyekuwepo jana na ambaye amekuja leo, Mungu anatoa dosi ile ile. Haleluya.
Amen.
Sasa wewe ambao una tatizo lako, sikiliza. Nitaombea wanaume ambao hawana nguvu za kiume, na Bwana ataachilia nguvu. Wote ambao walaki nyama nitawakabidhi kwa huyo mchungaji, atabaki anachochea. Kama kuna pepo itabaki, huyu mama ana upako wa kibabe. Wewe usimdharau hivi hivi.
Vigelegele.
Tuna test mitambo ya upako wa kibabe. Ulikuwa uli nini?
Nyama.
Sasa umekula?
Ndio.
Unasikia nini?
Nilikuwa naumwa tumbo, sasa hivi siumi tumbo.
Sasa hivi tumbo liko vizuri. Husikii chochote?
Ndio.
Sawa. Na wewe? Sikiliza, usiondoke. Na wewe?
Sili nyama.
Umekula nyama? Uko sawa? Sawa. Na wewe?
Nilikuwa sili nyama. Leo najisikia vizuri.
Leo unajisikia vizuri. Na ulikuwa huli?
Ndio, nilikuwa sili nyama. Nimekula na nilikuwa nikila natoka vipele, lakini kwa sasa naona niko vizuri.
Alikuwa anakula anatoka vipele, lakini sasa yuko vizuri. Sikiliza, ametoka Bwanga jioni hii baada ya kusikia ushuhuda kwamba kuna watu wameombewa na leo watakula nyama, na amekuja amekula nyama. Ndio wewe.
Yesu asifiwe.
Amen.
Nilipolewa kwa mwanaume, nikazaa mtoto mmoja. Mtoto mmoja huyu ana miaka 5. Lakini kwanza hiyo miaka 5 sijaona tena uzazi tena. Kwa hiyo naomba mniombee.
Inua mikono juu. Unaamini Yesu anaponya? Eh? Sawa sawa. Umeokoka?
Hapana.
Hapana.
Ndio.
Sasa inabidi umpe Yesu maisha yako.
Ndio.
Unajua Yesu anataka roho yako na moyo wako na nafsi yako.
Ndio.
Alafu hivi vingine anakupa kama zawadi.
Ndio.
Sawa sawa.
Ndio.
Sawa sawa.
Ndio.
Huyu Yesu ni mzuri, utapata watoto.
Ndio.
Wewe unachotakiwa tu umkaribishe ndani, si ndio?
Ndio.
Sasa uko tayari nikupeleke kwa Yesu kwa njia ya sala?
Ndio.
Uko tayari kumwamini Yesu kama mponyaji, lakini pia kama mwokozi wako?
Ndio. Ndio. Ndio.
Sema Yesu asante kwa kuniona, kwa kunikumbuka.
Yesu asante kwa kuniona, Umenikumbuka.
Kuanzia leo nakata shauri, naiaga dunia na mambo yake yote, Ninakugeukia wewe, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Kuanzia leo nataka shauri, niliaga dunia na mambo Yake yote. Nakugeukia wewe. Wewe ni Bwana wa Mwokozi wangu.
Nitakase na nisamehe dhambi zangu zote.
Nisamehe makosa yangu yote.
Funike kwa damu yako Yesu, katika jina la Yesu aliye hai.
Nisamehe kwa jina la Yesu, amen.
Amen. Inua mikono yako mama, shika tumbo lake. Baba, kwa jina la Yesu nasema na hiyo fallopian tube ya kushoto na ya kulia, nasema na hayo mayai ya kushoto na ya kulia, yana macho, yana masikio ya kiroho kusikia neno la mtumishi. Huyu mama aliye kwenye ndoa anathibitisha kwamba hakuwa tasa, kwa sababu uliwahi kumpa mtoto, na anajuta, ana masikitiko, anasononeka kwa sababu miaka mingi imepita hajazaa. Sasa leo ninafungua hilo tumbo kwa jina la Yesu aliye hai, na mwakani majira kama haya Mungu akakupe mtoto katika jina la Yesu. Hiyo roho iliyokufunga Baba, kwa jina la Yesu aliye hai, na waweka watu wako hawa, wanaume hawa ambao Bwana wamekuja mbele. Mungu, ninafuata maelekezo yako katika jina la Yesu aliye hai. Unawajua watu wako kuliko mimi ninavyowajua, na unaweza ukatenda maajabu kwao katika jina la Yesu aliye hai. Nimeachilia upako wa kibabe kwao katika jina la Yesu aliye hai. Viuno vyao vikakazike kwa jina la Yesu aliye hai, wakaimalike kwa damu ya Yesu aliye hai, wakapata neema kwa jina la Yesu aliye hai. Popote watakapotoka katika utafutaji, Bwana wakabarikiwe jina la Yesu Kristo hai. Uzima wa kimungu ukapenye katika mifupa kwa jina la Yesu hai. Kuanzia sasa ninakuchomoa uko baharini, na kuchomoa uko baharini, na kuchomoa uko baharini katika jina la Yesu. Hata kama ulikuwa ukiitwa huko, nimekurudisha na kutangaza kuwa wewe ni mzima ndani ya jina la Yesu hai. Mapepo na majini na mizimu hii ya Pasaka yeribo sataraba, Bwana akufunika kwa damu ya Yesu, usiaibike maisha yako yote. Shatarabasa chapapasata riabakapaseke, damu ya Yesu ikufunike. Mungu akukumbuke, Mungu akukumbuke mwanaume, Mungu akukumbuke, akukumbuke siku zote katika jina la Yesu hai. Kwa jina la Yesu hai ninamfungua katika jina la Yesu. Baba, ninakubariki na kupandisha katika viwango. Baba, tumbo ambalo limeacha kubeba mtoto, tumbo lenye historia kubeba mtoto, mfungue huyu mama. Ninajua ametumia miti shamba, ametumia kila aina kwa jina la kwa tumbo. Kuanzia sasa ninamfungua. Kuna alternative nyingine.
Amen.
Kwa Mungu ndio kuna alternative.
Amen.
Kama kuna njia nyingine, kwa Mungu kuna njia.
Amen. Amen.
Wewe weka amini tu kwamba Mungu anaweza.
Amen.
Upepo ulioingia kwenye macho ya baba huyu ukaja kama tawi, ukatengeneza mizizi, ukaua magamba, kwa njia hiyo hiyo ukachomoke katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, hiyo pepo ambayo imefunga huyu binti asizae, kuanzia sasa imwachie, imwachie hiyo tumbo la uzazi lililofungwa, liachwe, liachwe, liachwe mara moja kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu. Shataraba. Tumbo la uzazi, kila kifungo kilichofungwa katika jina la Yesu. Shapa. Nitazame tena. Nitazame mimi, nitazame mimi, tazame tu, tazame kwa ujasiri na kwa imani. Tazame hilo tumbo, ninasema na hilo tumbo, nasema na tumbo la uzazi, nasema na tumbo la uzazi lililofungwa. Kuanzia sasa nataka lifunguke. Waliokufunga wale hasara. Upako wa kibabe, upako wa kibabe. Na mwakani majira kama haya namtamkia akapata mtoto wa kiume. Mwachie kistaarabu tu, mwachie kistaarabu. Rudi, rudi ulikotoka, rudi na kuchomoa, na kuchomoa, na kuchomoa, na kuchomoa.
Nakuchomoa. Rudi ulikotoka. Rudi ulikotoka. Rudi ulikotoka. Rudi ulikotoka. Hautastahimili. Umepigwa chini. Shetani mikia yako. Kwa jina la Yesu hai. Katika jina la Yesu akapokea uzazi. Kwa damu ya Yesu. Mkono wa kimungu wenye nguvu.